Na familia ya Rehema Shamba inalilia haki baada ya mwajiri wa dada yao kumweka katika hali ya mateso nchini Saudi Arabia baada ya kufurushwa na mwajiri huyo kwa madai ya kutaka kumlawiti. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Charles Omondi, familia hiyo kupitia kwa nduguye Douglas Shamba anaomba msaada ili dadake apate kurudi humu nchini.
Familia ya Rehema Nyavu Shamba, kaunti ya Kilifi, sasa inalilia haki baada ya msichana wao mwenye umri wa miaka 29 kupitia dhulma kutoka kwa mwajiri wake nchini Saudi Arabia. Akizungumza na runinga hii, nduguye msichana huyo Douglas Karisa Shamba amesema dadake alielekea Saudia mwaka jana kusaka ajira, ila alimkimbia mwajiri wake mwezi wa 4 mwaka huu baada ya kupitia mateso ikiwemo kulawitiwa.
Niko na dadangu alienda mwaka jana Saudi Arabia, ambapo alipoenda Saudi Arabia mwaka jana Disemba alipata kazi katika nyumba za hao Waarabu ambao ni wanawaajiri wafanyikazi kutoka Kenya wakienda kule, lakini saa ingine wanapata mitihani wale wafanyikazi kwa sababu wanapata shida, alafu maajenti hawafuatilizii, na mpaka sasa dadangu anateseka.
Karisa amesema licha ya familia kujizatiti ili wapate kumrudisha dada yao humu nchini, wangali wanakabiliwa na uhaba wa fedha, kwani hata baada ya kuuza ng'ombe wake bado anasalia na shilingi 54,000 kama ada ya usafiri.
Mimi mwenyewe nimetafuta marafiki nikiwaitisha misaada kwamba wanisaidie, maanake imesemekana tikiti yake ni 54,000 ndio aweze kurudi hapa Kenya.
Aidha, juhudi za kusaka usaidizi kutoka kwa viongozi imeambulia patupu, huku lawama ikizidi kumiminiwa kwa ajenti mmoja kutoka Kwale kwa jina Abdul Karim. Karim ambaye ana makazi yake eneo la Bondeni Mombasa. Hata hivyo, juhudi za kumfikia ajenti huyo haikufua dafu, kwani halikuwa hapokei simu.
Sasa kumbuka dadangu mwenyewe akienda huko walipelekwa na maajenti kutoka Kwale, lakini agent ambaye alimpeleka yeye ambaye ni Pacific agent anaitwa Abdul Karim ambaye ana ofisi yake hapa Kilifi ya Bondeni hapa. Ndivyo nilivyoambiwa. Na tangu asubuhi nimejaribu kumpigia huyo bwana Abdul ili tuweze kuongea chochote kuhusu vile atakavyonisaidia huyu dadangu arudi Kenya, na hajapokea simu yangu mpaka sasa. Mpaka sasa mimi nashangaa na sijui ni hatua gani nitachukua.
Rehema ambaye ameolewa eneo la Kwale na ana watoto wawili ni kati ya Wakenya wengi wanaopitia mateso ughaibuni, huku afisa anayeshughulikia masuala ya dharura Francis Auma akisema hali hii imekuwa donda sugu na wanataka serikali iingilie kati ili kumrudisha Rehema na wengine ambao wamekwama.
Masuala ya domestic migrant workers kupelekwa hususan Saudia na nchi ya magharibi huko imekuwa donda sugu hapa Kenya. Manake sasa tangu mwaka uanze tuna visa isiyopungua 20 ya watu kulalamika kuwa wanateswa, wanapata shida, pasipoti zao zimechukuliwa, wengine wako katika detention center. Na tumeona hii kuna game, kuna makatel. Hii ni masuala ya trafficking in person. So we are concerned with authority ya Kenya washughulikie hawa watu. Hii industry if possible we regulate tena. Kuna wakati ilikuwa banned but now we are seeing inarudi tena. Mabrokers ni wengi, watu hawana maofisi, watu wachukuliwa chini ya miti, wanarekrutiwa na target yao mashambani. Unapata Kwale na Kilifi, watoto wa kike sana wanachukuliwa masuala ya nyumbani kupelekwa huko Saudia, alafu baadaye wanakuwa ni victim of trafficking in person, wanapata shida. Kwa hivyo sisi kama Muhuri twaona sasa itabidi tuangalie njia ya legal, njia ya sheria ili tuiturisishe serikali kufuatilia masuala haya. Tuko na embassy kule, tuko na matachi, tuko na foreign affairs office zetu, lakini hatuoni labor ikifuatilia masuala haya. Watu wanapelekwa medical Nairobi haraka haraka, wanapatiwa passport haraka haraka, watu hawajui unaenda wapi, unajipata ulikuwa uende Saudia, unajipata Jordan, unaambiwa unaenda Dubai, unajipata huko Egypt. Kwa hivyo ni visa ambavyo zaidi ya 20 mwaka huu na watu wanalia sana.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.